Siku ya kuzaliwa na muda huo alizaliwa kwa miaka kama 2, watoto walio rika yake waliuliwa. Akaja akaishi kama mwanadamu wa kawaida, akasaidiana kazi na babake Yusufu. Yusufu alikuwa seremala. Akasaidiana na babake kazi mpaka miaka 12. Walipofika miaka 12 wakiwa wameenda hekaluni, siku hiyo wakitoka huko, Yesu akajificha kwao, wakamwacha kanisani. Wakarudi wazazi peke yao. Maandiko yanasema wazazi walipofika nyumbani wakamkosa Yesu, kaanza kuulizana Yesu ameachwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
By that time Maria alikuwa na watoto wengine. Hello. Praise the name of the Lord.
Amen.
Maria alikuwa na watoto. Mmoja anaitwa Simoni, mwingine mwingine mwingine. Hatusomi Biblia. Ndugu ya Yesu anapatikana katika Marko 6, unawapata hapo. Alipomaliza miaka 12 akamkataa mama yake life na babake, akasema wazazi wangu sio nyinyi, wazazi wangu ni hao wamekaa hekaluni mwa Bwana, maana inanipasa nikae nyumbani mwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya miaka 12 Yesu akaendelea na maisha yake kama kawaida ya binadamu. Akaishi na babake na mamake wakifanya kazi na ndugu zake mpaka akafika miaka 30. Alipofika 30 years, he took himself, alijibeba mwenyewe akatembea kwa miguu miwili mpaka Yordani. Akakuta mzee mmoja anapatizana kwa maji mengi, anaitwa nani? Yohana Mbatizaji. Akamtokea. Wakati alipomtokea, Biblia inasema Yohana Mbatizaji akasikia nguvu ambayo si ya kawaida. Akahisi nguvu mwilini mwake ya kwamba huyu anakuja si wa kawaida, ana nguvu kukuliko. Kwa hivyo akaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia, nimekuja ili unibatize. Yeye katika kuomba kwake akamwambia, mimi sipaswi kukubatiza, maana wewe ni zaidi yangu. Kabla afike, aliambia wale anawabatiza, tazama mwana kondoo wa Mungu yuaja, ambaye hatapatiza kwa maji mengi vile ninavyobatiza, bali atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo alipofika mahali pale, naye Yesu akamwambia, ndugu yangu Yohana, inakupasa unibatize, hauna lingine, utanibatiza ili neno la Bwana likatimie. Basi Yohana Mbatizaji akambatiza, na baada ya kubatizwa, the Spirit of God came down in the form of a dove, came upon Jesus. Roho Mtakatifu wa Bwana akashuka kwa mfano wa njiwa akatua begani mwa Kristo Yesu. Sauti ikafuatia ikasema, mheshimuni huyo ambaye ni mpakwa mafuta wangu ambaye nimetuma, maana mimi mwenyewe nimo na yeye, niko pamoja naye. Kwa hivyo Mungu akaongea, na sasa huduma ya Yesu ikaanza moja kwa moja kuanzia mahali pale. For the next 3 years Jesus never slept. Badala ya kulala alikuwa katika mlima wa Mizeituni. Akawa anafanya kazi usiku na mchana ya kuponya, ya kufungua watu macho, ya kufungua watu masikio, ya viziwi kufanya nini? Kusikia, viwete kutembea, na bubu kuongea. Haleluya. Akafanya kazi hiyo kwa miaka 3 mfululizo, na kisha Yuda aliyekuwa one of the disciples, mwanafunzi wake mmoja, akaingiwa na shetani ili akamsaliti Masia. Jina la Bwana litukuzwe. Akaingiwa na nani? Aliingiwa na shetani ili akamsaliti mwana wa Adamu. Thank God. Wacha nikwambie. Upande mmoja Yuda alifanya kazi mbaya ambayo ilifanya alaaniwe. Upande mwingine Yuda alitimiza neno la Bwana ili huyu aitwe Masia. Maana Yesu hakuna vile angeitwa Masia bila kuuliwa. Ilimpaswa auliwe ili akawe Mwokozi. So kuuliwa kwake ndio kuna umuhimu mkubwa. And let me tell you today so that you can be educated somehow. Hello? Hizi sherehe zote mnafanya katika nchi yetu ya Kenya ni bure, hazina umuhimu wowote. It Is no sense. Sherehe tu moja ambayo ni biblical na inakubalika na Yesu mwenyewe alisema fanyeni hivyo kwa ukumbusho wa kifo changu, ni sherehe ya Pasaka peke yake. Hiyo ndio sherehe imekubalika kwa Biblia. Sherehe zingine ni ujinga, umalaya, ulevi na ulafi. Ndio unaona sherehe ya Krismasi inaua watu sana. Kwa nini? Wanaenda umalaya na raha ya ulafi. Watu wanakula kiasi ingine mbaya. Watu wanakunywa kiwango ingine mbaya. Watu wanasherati bila nini? Hawana speedometer, hawana. Because they don't understand the meaning of Christmas. And that's why I normally tell people there is no Christmas in the Bible. If you have ever gone to school, show me where it is written in the Bible. And why do people celebrate something that is not in the Bible? Let us not be laymen. Tusiwe tu wajinga wa kufuata watu ati kwa sababu watu walikuwa wanasherekea na wacha sisi tusherekee. Where in the Bible? The only celebration that makes sense in heaven and on earth is this time, Pasaka. Wakati ule wa zamani waliita nini? Passover. Tuelewane vizuri. Wakati wa zamani, wakati wa nani? Wa Musa, iliitwa nini? Passover. Maana damu ilimwagika na ikapakwa kwa milingoti ya milango, na malaika wa mauti akija, akiona hiyo damu anaruka. Pass over. Come on. Very simple language. Watu wengine ukimuuliza anaanza kuambia pass over. Bwana Yesu asifiwe. So the Passover of Moses' time is the Pasaka of this time. Wakati huo mwana kondoo alikuwa anachinjwa. Wakati huo Yesu aliyemaliza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. So siku ya Ijumaa Biblia inasema Yesu akafanya nini? Akatundikwa msalabani. Alipotundikwa msalabani, alitundikwa saa ngapi? Alitundikwa msalabani saa ngapi? Wasomi, saa ngapi? Wangapi wanasema saa 3? Wangapi wanasema saa 6? Wangapi wanasema saa 9? Wangapi wanasema hatujui? Yesu alihangikwa msalabani saa 3 asubuhi. Tuelewane vizuri. Alihangikwa msalabani saa 3 asubuhi. Kwa masaa 3 alikuwa msalabani, nothing happened. It was quiet. Kejeli, vitisho na kila namna ya kumfanyia madhihaka. Ilipofika saa 6 Yesu akaanza vita vya kumaliza dhambi duniani, vya kumaliza maovu ndani ya watu wake. Giza likaingia duniani ili apigane vita sawa sawa. Alipigana vita for 3 good hours mpaka saa 9 kamili, akasema Eloi, Eloi lama sabakithani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? God never answered. God kept quiet. Why did the Father, the God of all creation, keep quiet? Because it was mandatory and it was a duty for Christ Jesus to save the world. Ndio sababu kabla hajakamatwa alisema hivi, moyo wangu unataka lakini mwili umekataa. Praise the name of the Lord. So my dear, if you are born again, the death of Christ has washed all your sins. If you are not born again, the death of Christ, it is a curse on you. Because in the book of Galatians chapter 3 verse 13, inasema, and he was made a curse for us to be redeemed from all curses. Praise the name of the Lord. Tuko pamoja wapendwa? Alifanywa laana juu ya muti ili sisi laana zote zikaondoke. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Jina la Baba liinuliwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Kwa hivyo alipofika saa 9 alitangaza imekwisha na akakata roho. He gave up. Biblia iseme, we Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali Biblia ikasema akakufa. The Bible says in English, he gave up the spirit. He gave up. Kwa akakata roho. Akasema imekwisha. And that's why I have the right to declare over one's life today ya kwamba yale umefanyiwa miaka mingi without notice, leo hii imekwisha kwa jina la Yesu. Na wakati tu punda alisema Eloi Eloi lama sabakithani na akakata roho, Biblia inasema saa hiyo hiyo dunia ikatikisika, maaskari wakashangaa, pasia ikarudi ikapasuka, vitu vikafanyika fanyika ambavyo si vya kawaida. Askari akasupaa hapa amenyamaza. And you know what? That askari was the first witness to say, surely this is the Son of God. So ukiona askari polisi ameokoka usione ni si noma. Si noma. Jana nilikuwa Banana, askari polisi alikuwa anahubiri vizuri. Hapo tu kwa stage, vizuri sana. Na full uniform. Nikasema Mungu unaweza. Because they were our first witnesses to the death of Christ on the cross. Jina la Bwana litukuzwe. Pasia ikarudi ikafanya nini? Kwa nini ilipasuka? Kwa sababu makuhani wengi walikuwa wamechukua kiti ya nini? Ya Masia. Wamezuia watu wasione nini? Patakatifu. Kwa hiyo pasia ikararuliwa, watu waone nini? Patakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kazi akamaliza. Ndio sababu weekend hii tunasherekea kifo na kufufuka kwa Yesu. Asubuhi kama ya leo, Maria Magdalene na Maria mama yake Yesu na Salome aliyetolewa mapepo walikuwa wamechukua chupa ya mafuta wanaenda kuanoint mwili wa Kristo. Walipofika hapo asubuhi na mapema, wakapata jiwe ambalo lilikuwa limeegeshwa kwenye mlango wa kaburi la Yesu aliko imeviringishwa. Wakashtuka, wakajua kuna mtu amekuja kuiba mwili wa Kristo. Wakafika pale wakaona hakuna. Katika mshangao, hello, am I talking to somebody? Katika kule kushangaa, walipoangalia ndani ya kaburi wakaona malaika wawili wamekaa upande huu na upande huu. Haleluya. Nini ilikuwa imebaki hapo ndani? Wasomaji wa Biblia, sanda. Sanda peke yake ndio ilibaki hapo, maana mwili wa Kristo ulitoka. Kwa nini mwili wa Kristo ulitoka? Maana mwili wa Kristo si wa Muhammad, mwili wa Kristo si wa Buddhism, mwili wa Kristo si wa Hinduism, mwili wa Kristo ni roho. Na kwa hivyo hakuna vile mwili angeacha, maana yeye si mwili, yeye ni roho. Haleluya. So yeye alipofufuliwa akaenda na mwili wake wote. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akainuka na mwili wake wote, akaacha sanda ya wanadamu kwenye kaburi. Haya mavazi tunayovaa hayana uzima wa milele, hayana. There is no life in the garments or in the cloth we wear. Haleluya. Jina la Baba wetu wa mbinguni litukuzwe. Amen. Na wakamwambia kitu kimoja, nataka nikwambie na wewe. Mnamtafuta nani? Wakasema Yesu. Wakasema huyo Yesu mnamtafuta hayumo tena katikati ya wafu, ametoka. Na sasa kimbia, mwambie wanafunzi wake wakutane naye wapi? Wakutane naye wapi? Galilaya Yesu alitembea. Oh, Galilaya Yesu alitembea. Haleluya. Alitembea juu ya nini? Kwa uwezo wa nani? Na leo usianze kutembea juu ya wachawi. Kwa uwezo wa Bwana. Leo usianze kutembea juu ya waganga. Kwa uwezo wa Bwana. Leo tembea juu ya majini kwa uwezo wa Bwana. Tembea juu ya dawa zao kwa uwezo wa Bwana. Maana Baba wa mbinguni ametupa leo uwezo na mamlaka. Bwana.
Yesu asifiwe sana. We've been given power and authority. That is what Satan lacks. Satan is so clever, Satan is so intelligent, but Satan has no power and has no authority. Tunaelewana? And that's why we defeat him so easy. Kwa sababu sisi tukishaokoka tumepewa uwezo, nguvu, mamlaka. Amen. Mtu wa Mungu, forget about the former things. You are here. Forget about the former things because they will not affect you anymore. Trust in Jesus. Trust at the finished work of the cross. Of the cross. Hallelujah. Amini katika kazi iliyomalizika msalabani, na mambo yako yote yanaenda kunyooka, mambo yako yote yanaenda kuwa shwari, mambo yako yote yanaenda kuwa mazuri, maana Yesu alishamaliza. Yesu alimaliza, alimaliza, Yesu alimaliza, alimaliza, Yesu alimaliza. Kwa hivyo kama alimaliza, mbona unashinda ukisema ati mimi niko na wagonjwa ya sukari? Ati you know I'm diabetic. I have to go. Unakuta mwingine hapa ati mimi niko na vidonda vya tumboni, so ikifika saa 6 mchungaji, I just have to go and eat. Wewe una shida wewe. You go and eat. When Jesus is a great physician here. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Niko hapa kutangazia asthma inapona. Niko hapa nikutangazie arthritis inapona. Niko hapa nikwambie diabetes inapona. Niko hapa nikwambie kansa inapona. Bwana Yesu asifiwe. Asthmatic condition inafanya nini? Inatoka. Kuna watu hapa wako na pressure. Kuna watu wako hapa na magonjwa ya pressure. Wengine sijui ni wamediagnosiwa nini. Mimi sidiagnosiwa any sickness. I don't have any sickness. My sickness is to sit in Christ and jump with Christ forever. That's my sickness. Ah, sina time ya ugonjwa. Na wewe kama una ugonjwa, kuna kasoro mahali. Na kasoro si Yesu, kasoro ni wewe. Kuna mahali hujarekebisha. Tengeneza mapito, tengeneza, tengeneza vizuri, Bwana Yesu apitie.
Tengeneza mapito, tengeneza, tengeneza mapito, Bwana Yesu.
Sasa ukishatengeneza Yesu akaingia, ni magonjwa gani amalize? Kansa anaiponya hata stage 4 inapona. Stage 4 si ndio ya mwisho? Unakwenda stage nyingine. Kansa ikifika stage 4, madaktari wanakuhesabia siku. Lakini Yesu anakuhesabia mia mia. Mia. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. I remember one time, sitaki kuelezea, kuna dada alitoka upande wa Nazareth pale juu. Ukipita Nazareth kuna kanisa hapo juu pale juu, sijui inaitwa aje, kabla hujafika kwa Singa, hapo nyuma yake. Alikuja hapa kama anatoka damu kwa mapua na kwa mdomo, sijui wangapi walikuwa hapo. Yule dada aliletwa kama anatoka damu kwa mapua, kwa mdomo na hata masikio. Alitolewa kwa Kadhirwa, kwa Kadhiru ama Kadhiru, eh? Kadhiru, eh. And the shock of many, alipona saa hiyo hiyo. Lakini shida ya mwanadamu alipopona hajawahi onekana tena. Ndio naona kwa maandiko Yesu alikutana na wenye ukoma 10 akawanena, enda mkajionyeshe kwa makuhani. Kwa makuhani. Wakiwa njiani kwenda kujionyesha kwa makuhani, wakapona wote tisa, wakaondoka wakaenda. Akasema tuna biashara gani na Yesu? Si tumepona. Nini nyingine? Aje tuende. Ndio unaona mwanadamu wa saizi hapa na shida. Akishafanyiwa muujiza wa Mungu, ameenda akienda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Today is your day. And it will bring a difference. It will make a difference the whole of your life. And you will come to remember this day, that today something You never forget. Praise the name of the Lord. I want you to surrender your heart to Jesus. You know that Jesus hakusema for free ati imekwisha, alimaanisha. Kwa hivyo leo ukiamini Kristo, yako yamekwisha. Yule alikuwa anakuroga, yule alikuwa anaroga kanisa, yule alikuwa anaroga askofu, imeisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu niongoze maisha yangu mema. Akushike mkono akuongoze, kisha maisha yako yakuwe nini? Yakuwe mema. Amen. Hallelujah. That was not my topic. Maana kila mtu anajua leo ni siku ya ufufuo. Nani asiyejua? Hata walevi wanajua. Hata mikora inajua. Maana karibu walevi wote wako na rosari kwa shingo. Kweli ama si kweli? Tuseme kweli. Walevi wote wako na rosari. Maana hao ni Wakatoliki. Niambie Mkatoliki mwenye akunywi pombe. Nionyeshe. Nionyeshe. Kuanzia kwa father. Lakini Biblia inasema tusiitwe father. Because we only have one Father in heaven. So mtu yeyote unaita mtu father, that is wrong. It is unbiblical. So that is a church which is dead on arrival. Sijatukana kanisa la mtu. Lakini kama ni hiyo kanisa, ole wako. Kuanzia kwa bishop wa hiyo kanisa, ako Vatican. Unamjua? Vatican. Ako kwa kelesia ya Vatican. Mpaka hapa. Kelesia ni kelesia tu. Na kelesia imebeba watu wengi sana. Kelesia inamaanisha kwa ufupi kelesia ni kanisa. Yeah. Ni kama vile tuko hapa, si tuko wengi. Lakini unafikiri tunaenda wote mbinguni. Kuna wengine hapa wamekunywa, kuna wengine hapa walivuta sigara, akifika pale barabarani akaifinya akarusha. Akaanza kutafuta pikipiki. Pikipiki. Akisema nikifika pale sitanuka. So mkiimba hapa, mbingu inashuhudia sigara. Yesu ni Bwana. Sigara nayo inanuka ndani. Yesu ni Bwana. Anaruka akiruka umalaya. Yesu ni Bwana. Yawezekana mwingine hata hakulala kwake. Lakini huyo hapo. Mimi sina ubaya, si unajua? Si unajijua? Kwani mimi ndiye nilikutuma wewe? Si wewe ndio ulienda? Ukajifunika blanketi ya wenyewe. Ukashika kifua ya stranger. Na Biblia imesema nini? Ole wake ambaye anapenda vifua vya strangers. Proverbs 11. Endelea kushika shika. Endelea kushika shika viuno vya ambayo si vyako. Utatoa hesabu. Utamjibuje Bwana? Utamjibuje Bwana? Utamjibuje Bwana siku ya hukumu? Parapanda italia, sote tutakwenda kuulizwa ripoti ya kazi ya Injili. Parapanda italia, sote tutakwenda kuulizwa ripoti ya kazi ya Injili. Tuombe tudumu, tuombe tudumu, tuombe tudumu damuni mwake. Amen. Tuko pamoja wapendwa? So my topic today was because Jesus, for God so loved the devil that he gave. Tell your neighbor, our subject matter today is about giving.
Subject matter about giving. What are you giving?
Ninaongea kwa uchache sana, lakini vitabu vinakupa uandike, maana vitakusaidia. I want to talk about offering and sacrifice, but in a short time. And that's why God became the first giver. Became what? The first giver. Mtu anisomee Yohana 3:16. Yohana 3:16 tunaanzia hapo. You can read overhead. Hiyo ni kitu hata wana Sunday wanakariri. Niki. Si mtu asimame. Si, just be disciplined. Simama kama unajua na ukariri.
How than this thing. Haya, mtu anisomee Yohana 3:16. Soma. Msichana soma. Jacqueline Awino soma. Eh? Haujui overhead? Soma overhead. Haya. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him
Only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish.
but have eternal. So the first giver gave the begotten all. Begotten means everything.
Hapa iko fiti.
Ana mwingine yani. Are we ready to give it all?
Toka.
Because for you to become a giver, you must have given your life to Christ. If you have never given your life to Christ, you cannot be a giver because the Spirit cannot allow you.
Wewe unaweka hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Ili mtu awe mwenye kutoa, kwanza maisha yake awe ametoa kwa Bwana. Na akishatoa pale, where your treasure is, is where your heart will be. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. So nimeanza kwa kwanza, ili sisi tuwe givers, we must recognize the one who was the first giver. God the Father. He gave the Son.
Natumai
He gave the Son to the world for us to receive redemption, for us to be saved, for us to be forgiven.
kuwa huko nje niende kuandikia sababu sasa naenda kuongea nje kama
He gave the Son.
kama itawezekana.
He gave the Son. Hallelujah. Hallelujah. He gave the Son. Praise the name of the Lord. So, whatever I'm talking about giving, giving does not come just so easily the way you understand. Giving haikuji hivi tu, kupeana ama kutoa. Biblia inasema kutoa ni nini? Ni moyo. So kutoa si utajiri. Kutoa ni moyo. Kitu ya kwanza ni nini? Moyo. Kama moyo wako hujatolewa kwa Bwana, it's very hard for you to give. And that's why many of you don't give. Why? Because moyo wenu haumo katika Bwana. And so I'm not even shaken. I'm not even shocked. I'm not even afraid because I know that heart of that somebody is not with Christ. And that's why akiona giving anaanza kuona hasara. Unajua kuna baadhi yenu mtu akisikia tu kutoa, jamani, anaanza kuona tutoe tutajirisha askofu. Mawazo ya upumbavu na ujinga kama hayo yakisha kuingia, hakuna siku utatoa kwa nyumba ya Bwana. Na as long as you don't give, hakuna siku utaitwa songo. Mara nyingi mnasikia masongo wakienda mahali, what do they do? Ndio waitwe songo, huwa wanafanya nini? Na kuna mahali wanajificha. Tena songo akienda kila mahali anatoa hadharani muone. And do you know why they give? And that's why they're blessed. Do you know why giving is receiving? So whether you're born again or you're not born again, giving is receiving. Mtu ambaye anatoa atapokea. You like it or not, atapokea. The first person who challenged me in the Bible is Cornelius. Cornelius was a pagan. He was not, hebu sikiza. Kornelio hakuwa Myahudi. Alikuwa Myunani. Lakini kwa sababu ya kutoa, kutoa na kutoa, na wala hakuangalia aone ni nani ametolea, ati ametolea kabila hii ama ametolea hiyo ama hii, hapana. Alitoa kwa kila mahali aliona kuna need, kwa kila mahali aliona kuna hitaji, alitoa. Na katika kutoa akamguza Mungu. Akafanya nini? Akamguza Mungu. Naye Mungu akamujia kwa ndoto akamwambia, I'm sending you to somebody known as Petro in Joppa. Akamtuma kwa Petero akiwa anaishi katika mji wa Yopa. Kule Jopa, Petero alikuwa anaishi kwa ghorofa, hakuwa anaishi chini, alikuwa anaishi kwa ghorofa. So the man of God was staying a good life. Maisha na Yesu yanapendeza. Tajiri wa Yesu na.
Giving is receiving and let nobody cheat you. Mtu yeyote asiwahi kudanganya. If you want ever to become a songo, be a giver. Ukipita kwa street ukute kiwete ametoa macho kama golori, wewe toa, usiulize. Ukipata wazimu hapa chini anakuanga hapa chini na kikombe, wewe toa. Si mnamjua wale watu wanakaa kama hivi. Si tunakuanga na wazimu mzuri sana. Hapigi watu. Yeye anapiganga tu mapepo. Yeye anapiganga tu mapepo. He's a good man. Anatusaidia kupiga mapepo. Unasikianga tu amekaa peke yake. Anapiga. Hataki kujua. Na unajua kwa nini anapigana? Alikuwa Mungiki. Na alikuwa kwa squad ya kuua watu. Na sasa analipia mateso. Lakini mimi ananijua hata nikiweka kofia nifanye. Nasikia tu mchungaji, ai mchungaji, unaona anapita tu peke mchungaji, mchungaji, nipe 10 bwana nikunywe chai. Na nikimpatia amefurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana? Praise the name of the Lord. Be a giver. If you want to receive, be a giver. If you want to become a millionaire, give many. Give much. Give too much. Unapata mtoto wa jirani amefukuzwa, una hela, si ati sina kazi. Enda lipia huyo mtoto na usiulize. Unajua shida ya wanaume wengine, akilipia mtoto school fees anataka na yeye arudishiwe. Wangapi wamewahi saidia mtoto wa jirani school fees? Mmoja. Umewahi saidia mtoto wa jirani school fees? Umewahi saidia? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na wengine? Changu ni changu. Mtu mwenye haufai kumsaidia ni girlfriend. Hello? Usiwahi, we mjinga we, ruka. Usiwahi somesha girlfriend. Maana ukisomesha girlfriend atakuacha. That is a must. Juzi amechomwa hata kesi iko. Hata mjomba wangu mwenyewe alisomesha girlfriend from akimaliza form 4 akampeleka form 5, akampeleka form 6, akampeleka college ya TTC. Siku ile ya kutoka college alitoka na mume mwingine. Mjomba wangu akasirai. Tukamwagilia maji tukabeba tukamtia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't ever make a mistake. Kijana uko hapa, mwanaume, usiwahi peleka girlfriend. Ukitaka kusomesha girlfriend oa kwanza. Na ukishawasalisha yeye kwanza kwanza. Basi, peleka yeye. Huyo hata mtoroka. Hiyo sio topic yetu. We are talking of giving. Amen. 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 Ask your neighbor, are you a giver? Hello? We, nikitaka kupatia kitu unafanyaje mkono? Unafanya hivi. So if you do this, are you receiving or you are giving? Now when you give, you do what? When you receive? So any hand that is stretched to give will definitely receive.
Stretch to receive.
Hello? But any hand that is pocketed will never receive anything because it is not stretched. Praise the name of the Lord. Wale watu wanatembea tembea nje ni nini bana? Ushers, can you tell me? Kuna nini? Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Haya, tusonge mbele. Tuende kwa kitabu ya pili. Kitabu ya pili and we will be very fast. Kitabu ya pili ni Second Corinthians. Second Corinthians chapter 9 verse 7. Na tutasoma pia chapter 9 verse 6. So mtu aanze na 6 alafu amalize na 7. Chapter 9.
Ambia mama huyo mtoto ampatie matiti anyonye. Na akikosa kunyamaza amlete aombewe. Because it's not normal mtoto kupiga nduru wakati wa ibada. Kama hanyonyi na kama ananyonya apewe anyonye. Na kama hanyamazi basi tunajua ni nini. We will deal with it. Praise the name of the Lord. Mtu anisomee kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 na wa 7.
Nasema ya kwamba, lakini nasema neno hili,
Lakini nasema neno hili,
apandaye haba
apandaye haba atavuna haba,
atavuna haba, apandaye kwa ukarimu
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia
Kila mtu si kwa kulazimishwa, si kwa kusukuma wala kushurutishwa.
moyoni mwake.
Apandaye haba atavuna haba. Yaani maana yake ukipanda vichache utavuna
Vichache.
So for you to become a tycoon, unajua Mungu lazima kuangalia kuulize, how much have you given to the church? How much? How much have you given to the church? How many times have you volunteered to do something in that without even kuchanga? Ni mara ngapi umesema mimi hizo 30,000, 20,000 niachie? Nyinyi changa vitu vingine, ni mara ngapi? Mwenye kupanda vichache anavuna vichache, lakini mwenye kupanda kwa ukarimu huvuna tele. So sijui moyo wako ni wa kupanda kwa ukarimu ama moyo wako ni wa kupanda hapa. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Giving, my friend, is not because you are rich, but because of the heart. And giving is the security. It's a weapon of self-defense. Let me tell you, mtu ambaye hutoa fungu la kumi day and night hapeleki mtoto hospitali ng'o. Lakini kama kuna miezi kadha kadha wewe unatoa mara moja, unaruka miezi 6 unatoa, watoto utapeleka hospitali. Sina ubaya, nasema tu ukweli wa neno. Maana tutasoma. Unajua Biblia inasema nini? Si mchungaji anakemea nondo na kutu. We, kwa hivyo usinilazimishie kazi ya kukemea nondo na kutu. Sitaweza. Hiyo kazi inakemewa na nini? Fungu la kumi. Malaki 7. Mtu asome. Kuanzia mstari wa 10. Endelea. Usikie kama kuna mchungaji hapa anakemea nondo. Wachungaji, hiyo kazi tunapewa si yetu. Kukemea nondo na kutu ni kazi ya Bwana. Na atakemea namna gani? Wakati unatoa fungu la kumi. So if you are not a giver, nondo na kutu lazima watakurarua, wataharibu mizabibu yako. Mtu anisome kitabu cha Malaki 3 jamani. Si mtu asome kuanzia mstari wa 8. Kuanzia mstari wa 8. Kama hamjui kusoma nipe Biblia nisome. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnamwibia Mungu. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mnasikia? Mmeibia Mungu zaka na dhabihu. Kuna wengine tangu azaliwe na tangu aanze kazi hajawahi toa dhabihu. Na kama nasema uko uongo, wangapi waliwahi toa wakati ulipata kazi ulitoa dhabihu? Si sadaka, si fungu la kumi, dhabihu. Dhabihu ni tofauti na fungu la kumi. Kwa fungu la kumi is 10% of whatever you receive. Dhabihu is what you give because you need God to defend you in every place, at the place of work. Nani alitoa? Nani ulitoa kwa sababu ya kazi yako? Na ulitolea wapi? Maana kama ni hapa nitaenda kwa kitabu. Tunaona ni wawili. And that's why you are vulnerable to every attack, because you don't surround your job or your business with the dhabihu.
Kwa zaka na dhabihu mnamwibia Mungu. Zaka ndio zinasimamia nini? Sadaka na fungu. Hizo ni zaka. Dhabihu, it is a sacrifice. A sacrifice is something like what Abel did in the Bible. That was not a sadaka, it was a sacrifice. Ile nono. So sacrifice inakuwa nono, si kitu kidogo. Kitu kidogo ya mapolisi. Tunaelewana? Tunaelewana? So kama wewe wa kitu kidogo, wewe pelekea polisi. Hiyo ni ya polisi, ya wachawi na wakora wa kule nje. Lakini Abel alitoa nono. Wakati Abrahamu alisikia malaika wamekuja, alifanya nini? Alikimbia akatoa mwana kondoo mnono akachinja. Akatengeneza haraka haraka akasema, mabwana wangu msiondoke, mule munywe, hata kiwezekana muoshe miguu kisha mwende. Walinyamaza. Baada ya kukula, walinyamaza. Waliongea siri. Wengi tumenyimwa siri ya mbinguni kwa sababu we are not givers. We are not givers. Unaweza angalia, I'm sorry to say this, but I have to teach the truth. Naweza angalia kitabu ya fungu la kumi from January to December, nakuta watu 10, kama wameenda sana 13 in the entire church. Are they born again?
Yes.
They are not. The answer is they are not again. Because mtu amezaliwa mara ya pili, Roho wa Mungu anamwambia toa. Mungu ataongea na huyo mtu, maana anajua defense ya huyo mtu ni kutoa. Ni kutoa. Lakini mtu hajazaliwa mara ya pili, anaongozwa na hisia za nyumbani kwao. Na hisia za nyumbani ndio unasikia mtu akitoa anasema, ah, hii hapana. Hii afadhali niende ninunue nguo. Siwezi kutolea askofu aende avae suti. Hey, siwezi. Lakini wacha nikuulize, wakati unakataa kutoa, askofu atashindwa kuvaa suti? Mimi nishatoka hapa, let me surprise you. Na nikapewa ngiri 5 na mlevi. Na akasema, mchungaji, najua unatuombeaga. Mlevi akanipa ngiri 5 akasema hii ni sadaka yako. Hebu niambie Mkristo mwenye amewahi toa sadaka 5,000 hapa akanipa mkononi. Let me look for one. And that's why the Bible is very clear. Inasema walevi na malaya watawatangulia katika ufalme. The so-called born again. Huko kwetu tunawaita ndio Wamhunios. Huko kwetu kuna jina inaitwa Wamhunios. Unajua maana inamaanisha? Wamhuni inamaanisha mtu mganga. Mtu mwenye imani kabisa anaitwa Mhunios. Bwana Yesu asifiwe sana. So when you don't give, God will make somebody give. Because God knows how to get up for me. God knows how to feed me. So if you don't give me to eat, God will give me food from some other source. Do you know that? Are you aware of that? Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Akasema nyinyi mnanibia kwa zaka na dhabihu. Endelea kuliko kumaliza. Kwa zaka na dhabihu. Endelea hapo ndio malizie vizuri. Mnanibia mimi kwa zaka na dhabihu. Ehe. Ha? Imepotea.
Tisa inasema ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Hebu sikia, sio mimi bwana. Biblia inasema nyinyi mmelaaniwa kwa laana.
maana mnatuibia mimi na taifa hili.
Maana mnaniibia mimi na taifa lote. Na kwa sababu hiyo, endelea.
10 inasema leteni zaka kamili
Leteni Ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba ya Bwana, mkamjaribu Bwana kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi,
Ili mkamjaribu kwa njia asema Bwana mjue kama
muone
mjue kama sitawafungulia
Ehe, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbingu
madirisha ya mbingu na kuwamwagieni baraka hata
na kuwamwagieni baraka hata isikuwemo
nafasi ya kutosha au la.
nafasi ya kutosha Au la. Mmesikia hiyo? Anasema nijaribu. Mmemjaribu? And some of you, okay, I'm sorry to say, kuna baadhi ya Wakristo wetu hapa mimi huwa naona wametosheka, lakini nikiwaona na wasympathize because hawana future. Unaona mtu hata hajaoa, lakini kumanage suti ya 10,000 hawezi. Huyo mtu akioa atamanage suti ya shilingi 5,000? Na okay, I'm sorry, but I have to tell you the truth. Like father, mimi nikiwa na suti na wewe kuja na suti. Acha kunivalia kimakanga hapa na mimi mwenyewe nimekaa smart. Tena sharp. Ukiona town, makanisa ya town, kila kijana anajaribu kufanana na mchungaji. Lakini hapa ni sawa, kila mtu anataka afanane na majani, mwingine na maua, mwingine na kahawa. Halo? Halo? Leo nakutabiria ushindi. Leo nakutabiria ufanisi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulirogwa kwenu hawavangi koti, nakutabiria kwa jina la Yesu. Ninaona mtu next Sunday atakuja na suti. Ama unangojea ukufe ndio ununuliwe suti? Najua watu wengine mmelani. Mtu anangojea tu mpaka akufe, maana anajua nikikufa suti itanunuliwa. Na ujinga sana. Toka hapo. Mimi nikikufa suti haina maana. Kitu inaweza kuwa maana mimi wakati nimekufa. Hii ndio kitu inabebana na mimi. Nyorosha mimi ndani ya hii white. Sasa hiyo mbinguni nacheza nikicheka. Nimeshinda vita. Sasa hiyo ai. Unalia nini na huko unatoa? Unalia nini? Acha hizo zako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata kukuita tu mchungaji, mchungaji, can you please, I beg of you, I welcome you for lunch in my house. Nikiwa Kangemi ndio kulikuwa na watu. Kangemi, people were struggling to make sure mchungaji ameenda lunch kwao ama ameenda supper kwao. Hapa sijawahi. Hapa nimemaliza 22 years. 22 years sijaalikwa na mtu for supper. Kama ulinialika, inua mkono. No, just raise up your hand. Ulinialika for supper. Si ati nilivisit kwako. Kama nilivisit nilikula kwa sababu nimevisit. Yes. I'm only telling you facts that you can't prove me wrong because that is the fact. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Waliowakaribisha malaika walikuwa wanawakaribisha kwa mfano wa nini? Manabii na wachungaji. Lakini hapa watu wote pirika pirika chake na watoto wake, ili mwanamke aliyekuwa amebakia na chakula cha siku moja akufe, ili chakula kiongezeka, alifanya nini? Alifanya nini? The little she had, alilazimika kupikia mtumishi wa Mungu. Alipompikia chakula mtumishi akala akamaliza, chakula ikasaliwa. What of today? Wengine wenu hata milango kujua mahali mnaishi ni tatizo. Ni lazima tutumie mbinu ndio tujue mnakaa wapi. Hallelujah.
Nani aliwahi sema, "Mchungaji, I want you to come and know where I stay"? Nani alisema? Nani alisema? Mmoja peke yangu. Na niliona huyo msichana tu baada ya harusi yake alituita. Na akasema kuja, na tukaenda tumeosha tumbo bwana. Haleluya. Haleluya. Tumeosha nini? Tulipofika huko tulishindwa pa kuweka. Mnakaona kadogo hivi. Wacha tu Mungu akubariki na akunemeshe. Baada ya miaka 5 tukaenda. Haleluya. Ninaongea kuhusu nini? Giving. If you are not free to give, it will be hard for you to receive. And that's why utakuwa unatosheka na mshahara wako 20,000, 15,000, 25,000, unatosheka na haifanyi chochote. Utafanya mpaka siku ya retirement unarudi nyumbani na stuli na meza ambayo tayari mguu mmoja imeharibika. No, nobody has erred me. Nobody has wronged me. I'm only teaching. I'm only teaching so that you understand and rectify. Amen. Mama amesema ameomba msamaha. Ni sawa. God bless you. Umesamehewa. Amen. Kuna vitu that you can do to challenge God in heaven, and God in heaven will release things. Ili Mungu ambariki mtu anaitwa Abrahamu, alimjaribu na akamwambia, "You've called unto me. Na kuona una imani kwangu sana. Unasema unanijua, unanipenda sana. Take Isaac, go sacrifice him." Sasa wacha tusemezane ukweli hapa. Si tuko hapa? Wapendwa, tuko hapa. Wangapi wana watoto? Kama una mtoto inua mkono. Hallelujah. Thank you. Thank you. Thank you. It's a church that is blessed in watoto. Hallelujah. Can you be able to give your firstborn to God? Uende uchinje? Eh? Madam, Joan, na vile tu umekashika hivi. Saa hii Mungu aseme, "Joan, you love me. Eh? You love me so much. Yeah. Chukua hii. Peleka hapo, weka kwa kisu." Eh? Utaenda? No, utaenda. Wacha tuseme ukweli. That is a challenge God is giving us even today. Abraham akaona nikiambia Sara hapa kimeumana, itakuwa life. Na kwa sababu he's a father of faith. Listen to me. He's a father of faith. He took an initiative of taking Isaac and servants na kuni na kisu, na akaondoka kwa imani. Hiyo ndio imani Mungu anataka. Na akaenda na kila kitu amebebana. So alipofika mahali pa kumchinja Isaac, wakiwa njiani, Isaac akamuuliza, "Baba, naona kisu tumebeba, kuni tumezibeba, lakini wapi kondoo?" Hapo ndio Abraham aliongea mara ya kwanza, God will provide. Jehovah, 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 my God. Mnasoma Biblia? No. Give me the name of that. No. No. Jehovah? Jehovah what? Amka, amka msana. Amka, God bless you. Amka ushout. Jehovah Jireh. Hapo ndio Mungu aliongea. Abrahamu ndiye alikuwa kwanza kusema nini? God will provide. Jehovah Jireh. Tulikuwa karibu kufikia hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Abraham akaenda na Isaka na kuni. Tena unajua nani alikuwa amebeba kuni? Isaac. Kuni za kumchoma. Hey. Wameenda. Wakafika mahali pa kutoa sadaka, kuni ikawekwa. Abrahamu akaandaa madhabahu, yaani akatengeneza altar ya kuchinjia. Hasemi chochote.
Lakini kwa sababu alitamka mwenyewe kwa kinywa chake akasema God will provide. Hallelujah. Ghafla bin vu Isaac akakamatwa. Akakamatwa na Ibrahim, akawekwa kwa kuni juu. Isaac akaendea kisu. Na Abraham akachukua kisu. Alipoinua kisu, come on. I like that faith. Hiyo imani ndio mimi nataka. Hey. Akainua kisu kuchinja nani? Isaka. Kuinua kisu, kuinua tu kisu ndiye aachilie, sauti ikatoka mbinguni ikasema, Abrahamu, don't harm your child. Abraham kisu ikabaki imesimama. Now what next? Akasikiza sauti ya pili, look behind you. Akaangalia nyuma, akaona mwana kondoo in the thicket, amekamatwa kwa kakichaka. Akaambiwa badala ya Isaka, chukua huyo mwana kondoo chinja. Hakika kuanzia leo nimejua unanipenda. Na from there Mungu akaongea kitu ambacho si cha kawaida. Akasema kwa sababu hiyo huku ni nyima mwana, nitakubariki hata na yale hujawahi nini niomba. The blessings of Abraham came because of faith, not because he was rich. Because of faith. Out of faith, you can give even what you don't have. I want to tell you the history of this small church here, Deliverance Church, pale chini. Deliverance Church iko kwa ukuta hii fence hapa chini. Do you know how they bought that land? Wale watu walikuwa ndani ya kanisa, they decided to make a vow. Na wakaambia mchungaji, we are going to get loans. Tunaenda kuchukua loans kazini. Na walikuwa wanafanya na mke wangu na mapasta wetu tulikuwa nao hapa na wengine. Hao wa Deliverance wakaenda wakachukua loans wakanunua uwanja at 110,000. By that time hii uwanja ilikuwa 110,000. Wetu wangekuwa na hiyo maono tungenunua. Wetu wote wakasema uwanja ambayo ilifaa tununue na 120,000, today we have to buy it at 5 million. Hii uwanja. Uwanja huu ambao tuko ndani, ili sasa ubadilishwe huko kwa jina langu 5M, ikiwa nyumba ndani 5M. Kama watu wangekuwa na maono kama wale walikuwa pale, si walikuwa wanafanya kazi kama hao? Wakichukua loans hao walikuwa wanaona. Kwa nini hao walikuwa mkono gamu, hao wakaachilia? Enda sasa uangalie wale watu walichukua loans those days, na wajua wengi wao kwa makampuni hapa ndio supervisors. Are they blessed or they are cursed? Na sitadanganya, wengi ni Wakamba. Wengi ni Wakamba na Wakikuyu. So Wakamba na Wakikuyu giving, Wakisii, Wajaluo, Waluhya giving. Na wafunua macho, mkitaka mnikatae mnipende. Na wafunua, msipofungua mikono yenu. Hiyo ndio tatizo, mnakaa kwa vinyumba vya rumu vidogo vidogo, na nikisema ati nasema vibaya. Those small guys, I saw them taking loans because of buying the land of the church. Right now they are driving.
Amen.
They are driving. Why are they driving and our ours are not driving? Because they gave.
Amen.
Ours decide to say, if we give, pastor will eat. Musa, si ulikuwa? Na si uliona? Na unajua walinunua viwanja viwili. Pesa. Walinunua au kununua? Mpaka wengine wakatoroka waliposikia giving is too tough, wakatoroka. Viwanja vikanunuliwa vingapi? AFM. Waluhya ndio mlikuwa hapa. Roho kulabura. Roho kulabura. Nokurusia alalia.
Hebu niambie, tangu hata wale walikuwa wanajifanya wanatoroka hapo wameng'oa nini? Angalia Muriuki wakati alijitolea akasema hii kanisa lazima tujenge. Muriuki alipiga hatua. Hey. Mama Twins, si alikuwa kwa hiyo squad? Huyo mama alibarikiwa mpaka akaiba pesa hoteli nyingi sana. Alibarikiwa mpaka nikuiba. Yote. Come on. Mimi hata sasa hivi mzee ukiiba milioni 10, hiyo si dhambi, nakuombea. Maana una akili. Lakini nikusikia umeiba kiberiti, pigwa ukufe. Una akili hapo? Ha? Unakuta mtu ameenda kuiba unga ya mtu kwa nyumba. Huyo mtu ana akili? Huyo nitakana apigwe teke la tumbo akufe. Milioni 10. Utaenda jela gani? Milioni 1 inachukua Orengo. Na Orengo akisimama, uongo inakuwa ukweli. I'm telling you the truth. Ama nyinyi hamjawahi fanya case? Okay, for your information, mimi nilifanya law one. So upande wa sheria nasijua. Mtu yeyote anaiba pesa nyingi wafungwi. Lakini mtu anaiba pesa kidogo utapigwa ukufe. Maana una akili. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na maono yani. Be a giver. Unaona? Ndio Ruto apite, ndio Ruto apite ilikuwa rahisi. Si ati Ruto alipita. Ruto alianguka. Lakini kwa nini alipita? Alikuwa amepeana pesa nyingi sana kwa makanisa. So Mungu akasema hata kama umeiba, wacha niruhusu uongo. Na akanyamazisha watu. Na wakanyamaza. Na jamaa akaongoza, si kwa sababu alipita, lakini kwa sababu he was a giver. Let us speak the truth and the truth will set us free. Ruto alimwaga pesa makanisani kama yote. When you are a giver, you receive. Raila wetu alikuwa mtu nilipenda na moyo wote mpaka nilianguka naye bila na amekufa. Lakini mkono gamu. Akija kwa kampeni anataka nyinyi mkarimie hiyo kampeni. Yeye ni kusema haya. Haya. He never came. Huyo mtu kutoa ilikuwa noma. And that's why it was very easy for Jacob, who is Ruto, to steal nafasi yake na atawale. Yakobo hakuwa mfanye, Yakobo hakuwa wa kurithi. Yakobo ilikuwa ni Esau. Lakini Yakobo alijua siri, akaambia Mungu, for everything you give me, I'll give you 10%. He's the first guy ambaye alisema. Ndiye alikuwa wa kwanza kusema kwa kila utakachonibariki Baba, nitakupatia 10%. Esau aliongea wapi hiyo? Mungu akamuondokea polepole. Si ati amemkataa, lakini alimuondokea polepole. Karudi upande wa Yakobo. Akasema this liar ndio naenda kubariki. Na akakutana naye kwenye jiwe la Bethel hapo amelala usiku. Akakutana naye akamenyana naye kwa mfano wa malaika. Akamenyana naye usiku kucha. Kufika asubuhi akamwambia, indeed jina lako limebadilishwa. Kwa hivyo wewe si Yakobo tena. Wewe ni Israeli. From a liar to the blessed one. Hey, giving is receiving.
Amen.
Praise the name of the Lord. Praise the good name of the Lord. Mtu anisomee Mathayo 6:1 mpaka 4. Haraka haraka. Sitasoma vitabu, nitawapatia mtaandika. Maana ni vingi. Amina. Can somebody read 6 verse 1 and to 4? Matthew ama Mathayo. Vitabu ni vingi, nataka kusoma tu vitatu, vingine nitawapatia mtasomea nyumbani.
Sema ya kwamba angalieni,
Angalieni
msifanye wema wenu machoni pa watu,
msifanye wema wenu machoni pa watu.
kusudi mtazamwe na wao.
Sasa don't give because you want people to know that you are a giver. Give because you want God to know that you are a giver. And that's why kuna watu wamesaidia watu sana na you can never know, but you will only see him blessed.
Kuna watu wamebariki watu huko nje sana, na katika hiyo hali ya kubariki unakuta huyo mtu tu anaendelea kubariki kubarikiwa because he's a giver, he's a secret giver. Hiyo ndio shida tulikuwa nayo hapa Musa. Wakati watu walijua Mama Twin ni wa kupeana, walifanya njama ya kumng'oa. Wakati watu waligundua Muriuki ni wa kupeana, walifanya njama ya kumng'oa. Wakati waligundua Mama Wangare ni wa kutoa, wakafanya njama ya kumng'oa. Wakati waligundua Mama Wangoi ni giver, wakatafuta mbinu ya kumng'oa because walikuwa na roho ya barusha. Tunaelewana?
Amen.
Roho ya nini? Ya barusha. Roho kungura. Hiyo spirit lazima niikemee itoke. Yaani mtu wa baraka akija kanisani ili awe baraka kwa kanisa, unakuta mwingine anaamka. Hiyo roho Illuminati, shetani wewe. Nani alikwambia Mungu ni Illuminati? Na ndiyo ilifanya mama kanisa foma mwenye aliendaga, mwenye alienda. Wale watu walikuwa mbele miaka 5 nyuma. Uliona nikimshika hivi kanisani. Sijui kama kuna watu waliona. Wangapi waliona? Uliona? Nani mwingine? Huyu aliona. Na huyu. Kuna wakati wa mama Wangare, huyo mama daktari, Mama Njoki. Elisa, huyu mama wetu kanisa, huyu mwenye ametufanya vitu hapa, alikuwa mmoja wao wa kusema hiyo roho ya pesa nyingi ni nini? Ni Illuminati. Nilisikia roho wa Mungu amejaa na nikashika yeye hapa. Na niliondoa kama vile unafuta ng'ombe mpaka nje. Toka na wewe. Na akapotea miaka ngapi? Akaenda akazaa mtoto akarudi tena kuja kuturoga. Wewe kama ni rafiki yake kwenda umwambie. Kwenda umwambie. Mrogane huko. Lakini mimi hamtaniweza. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Juzi mpaka nimekutana na dada yake ameketi kiti hiki nimeketi, hakunisalimia. Ndani mwangu nikasema haleluya, tumwambie Bwana asante. Kasirika pasuka, tumwambie Bwana asante. Wewe pasuka, lakini injili iendelee.
Amen. Amen.
Mwingine alikuwa hapa anaita Kemundo. Kumbe ni kutafuta madawa kutoka huko anatuletea. Na akachapa kofi mzuri sana hapo kanisani na roho wa Mungu. Pia. Hiyo ndio nasema hapa ni yaani natuma watu wa kubariki kanisa, huo nawaita Devotion. Sasa hii anaparara huko Suneka. Alijaribu kusimamisha kijana kanisa imekaa ngumu. Haisomi. Akatuma kijana na dawa akaleta hapa. Wainjilisti wakakulwa na vichwa, wakaumwa na vichwa. Tukakamata hapa tukararua. Yesu ni Bwana. Hallelujah.
Amen.
Be a giver and you be a receiver. Tunaelewana hapo?
Amen.
So usifanye giving, you don't give because you want people to know. Give because you want God to know. When you give, please God. Don't please men. Give until you please God. Wakati unasaidia mtoto wa kiwete, nani anafurahia?
Mm.
Na Mungu akifurahia, wewe unabarikiwa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Siku moja ukiamka na useme madhabahu imekaa vibaya, leo nataka kuweka tiles hapo na niweka hapo. Mungu atakuacha?
Hawezi.
Umefanya. Unangojea usukumwe. Giving ya kusukuma haina baraka. Ah ah. Usiwahi toa kwa sababu nimekulazimisha utoe, usitoe maana utabarikiwa. Please, usitoe maana utabarikiwa.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Hebu tusome kitabu kingine. Na I want people to concentrate. Tafadhali kila mtu aniangalie. Na mtu yeyote asiangalie mwingine, lakini mtu wote waniangalie mimi. Maana mimi ndio nahubiri. Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Galatians chapter 6 verse 7 to 10. Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 7 mpaka 10. Mtu anisomee. Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 7 mpaka wa 10.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Usidanganyike. Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho Atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake,
Tutavuna kwa wakati wake
tusipozimia roho.
Tusipozimia roho. Kwa hivyo don't let anybody manipulate your mind.
Amen.
When you are doing the work of God and you are giving, give without even asking anybody.
Amen.
Give because your heart tells you give.
Amen.
Don't give because I've said give. No. Give because God instructs you to give. Because when you give, you please God. You don't please man.
Amen.
When you give, you erase the spirit of greed. The importance of benefits of giving. Wakati unapeana, kitu ya kwanza, the first benefit, unamfurahisha nani?
Mungu.
Na Mungu akifurahia, kwako kutakuwa kwema.
Amen.
Benefit ya pili, when you give, unaondoa roho ya nini? Ya selfishness. Kuna spirit ya selfishness ambayo itasababisha watu waende jehanamu. Because if you are selfish, you never go heaven. Wewe tutaimba na wewe hapa, turuke, tucheze, lakini mwisho jehanamu. Benefit number tatu. Whenever you give, amen. Whenever you do what? Whenever? Whenever you do what? Do you know what you get? You strengthen your account in the treasury of heaven. Whenever you are giving here, your treasury in heaven becomes strong and strong and strong. And where your treasury will be is where your heart will be. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. And that's why should we give? Number one, to please God. In the book of Hebrews, unaweza andika Hebrews chapter 13 verse 16. Why should we give? Number one is to please God. Hebrews chapter 13 verse 16. Number two, we give or giving brings blessings in our lives. Psalms 112. Psalms, the book of Psalms 112 verse 5. Point number three, why should we give? It's because it is a command from God for us to give. It is a command from God for us to give. That is the book of Romans chapter 12 verse 13. Verse 13. Eh? Now point number four, why should we give? We give to curb greed. Greed. Proverbs chapter 21 verse 26. Proverbs chapter 21. Proverbs chapter 21 verse 26. And lastly, we give because we are giving to Christ. When you give, you think you are giving to men. You are not giving to men. You are giving to Christ. Hapo ndio sasa ukienda Matthew 25, Yesu anasema, nilikuwa na njaa ukanilisha, nilikuwa uchi ukanivika, nilikuwa na kiu ukaninywesha. Lakini watu watauliza, je, Bwana, Bwana, ulikuwa wapi wakati huo? Akasema, wakati ulipomfanyia yule mnyonge na yule mdhaifu, you are doing it for me. So whenever you are giving, don't think you are giving to the pastor. You are giving to Christ. God knows it. God recognizes it. And He will bless you for that because you are a giver. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Amen. Another benefit you can be, benefits of giving. Five of them. Ya kwanza nimetaja tayari, to please God. Ya pili, it stores up treasury in heaven. Kwa hivyo unaongeza utajiri wako katika treasury ya mbinguni. Number three, it breaks the power of greed. Inavunja laana ya selfishness. Eh? When you give, it's like you are vaccinating. Unafanya vaccination.
You prevent against selfishness. Amen. Number four, it brings blessings and abundance. Watu wanaotoa wako tayari kubarikiwa na tena kwa utele. It brings abundance and blessings. That is the book of 2 Corinthians chapter 9 verse 6. And then finally, it promotes gratitude and meets needs. It promotes gratitude and meets needs. 2 Corinthians chapter 9 verse 11 to 12. Inasababisha shukurani, inaonyesha ya kwamba uko na moyo wa shukurani mbele ya Mungu anayekubariki, anayekupa uzima, anayekupa afya, anayekulinda. It's a gratitude. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise the good name of the Lord. Hallelujah. Amen. Now, when giving, these are the principles. When you are a giver and you are giving, give in such a style. One, give cheerfully. Number one, these are the seven principles of giving. You can write seven principles of giving. Number one, give cheerfully or voluntarily and joyfully. Usipeane na moyo ambao una kinyongo. Usipeane na moyo ambayo una usuda, una hasira, una kinyongo na mtu. Don't give, maana haitabarikiwa. Amen. Principle number two, give purposely, purposefully, purposefully, purposefully. Maana yake ni plan with a plan. You don't just give, but you plan how to give. Unaweza sema leo nataka kutoa sadaka, ni at the end of the month nataka kutoa fungu la kumi, lakini katika mwezi fulani nataka kutoa dhabihu. Sijui kama mtu ananifuatia. Bwana Yesu asifiwe. Najua ikifika mambo ya kutoa watu wanaangalia chini, hakuna mtu anaangalia kwa sababu giving inaumiza na giving ndio inatakana kubariki watu. Amina. Principle number three, give generously. Principle number three, give generously. And that's why the Bible says, the sower and the reaper. When you sow, you reap. So reap generously, you reap generously. Tunaelewana? Number four, give sacrificially. Give as a point of sacrifice. Ukitoa sacrifice, I'm telling you, kuna vitu hata kama mtu alikupeleka kwa mganga vinaharibika tu vyenyewe. Kwa nini? Umetoa sacrifice ya kupiga uchawi yake kwenye anga. Maana uchawi unasimama kwenye anga lako kwa sababu gani? Ya matoleo ambayo mganga alipeana ambayo mchawi alikupeleka kwa mganga, alitoa matoleo yakasimamishwa kwenye anga. Na kwa hivyo kuyamaliza, you learn how to sacrifice. When you sacrifice, your sacrifice inasimama mbele, inapigana na kila sacrifice inatoka kwa nyumba ya mchawi. And that's why wengi wenu mnarogwa kirahisi kwa sababu you don't have any sacrifice that stands on your behalf. From January to December, mtu hajawahi toa sacrifice, mtu hajawahi toa dhabihu, lakini anataka milango ifunguke. Ndugu yangu, itafunguka minute ambayo ukipata mshahara kichwa inaanza kukuuma. Kwa nini? Kwa sababu una madeni kuliko mshahara yako. Na point number 5, give. Point number 2, give purposefully, purposefully. Point number 1, give cheerfully. Cheerfully. Point number 5, give as the Lord leads. Give as the Lord lead you or leads you. Be guided by the Spirit of God while giving. That's why nilisema mtu hajaokoka hajuangi kupeana, atapeana tu lakini hajuangi anagive aje. Lakini mtu ameokoka, Roho wa Mungu atamwelekeza namna vile anapeana. Amina. Point number 6, give us an act of worship, investing in the eternal treasures or treasury. Giving is an act of worship.
Mtu ambaye anapeana anamtukuza Mungu, anamwabudu Mungu. So giving ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo if you are not a giver, basi wewe hauna ibada na Mungu. Kwa urahisi hivyo tu. Ili Mungu afanye maajabu ni lazima kuwe na kitu kinakushikanisha wewe na Mungu. Ni nini? Umepeana nini mbele yake? Akaunti yako inasoma nini mbele za Mungu? What have you done in the house of God? What have you done in the work of the Lord? Point number 7, give to support others. When you support others, you are giving to God. Whenever you are a giver to other people who are in need, you are supporting God. You are giving to God. Hallelujah. So you become a friend to God, because you are a giver, you are a helper to others. Biblia inasema mtu akija kwako akakuomba kiberiti na unajua uko nacho, usiseme kesho, mpatie. Na hapa nilifundisha siku moja, mtu akija kuomba kwako kiberiti, kijiti, maana mara nyingi mtu anasemanga mama amenituma kijiti mbili. Unafanya nini kama mteule? Unampatia kiberiti yote, sio kijiti. Na sasa akienda kijiti mbili angukie njiani ama akonge na ikatae kuwaka, umemsaidia? So as a child of God, we have to live as an example. Mtu akija kijiti, mpatie nini? Kiberiti. Maana mtu wa Mungu lazima ukae umebarikiwa in one way or another because you are a giver. But if you are not a giver, you are not blessed. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Hallelujah. So when we support others, we make something okay. We make ourselves equal to others. Ili wewe usiwe tajiri sana na mwingine amekaa karibu na wewe na ni maskini sana. Jaribu kumfute jamani, ainuke kiasi. Ndio asiwe boda, ndio asiwe shida kwako. Ndio watoto wake wasiibe vitu vya kwako. Yes. Maana wataiba. Bwana Yesu asifiwe. Acha Mungu atusaidie na ili atutetee hapo. Amina. Biblical giving leads to grace. In the Bible, when you are a giver, then you sail, you dwell in the grace of God. The name of the Lord. So should we be givers or greedy ones? 41 mpaka 44. 41 mpaka 44. Inayofuatia ni Luke chapter 6 verse 35, ama Luka mtakatifu mlango ni wa 6 kuanzia mstari wa 35 na wa 38. Hapo tumesonga. Luka mlango wa 11. Luka mlango wa 11 mstari wa 11 na 13. Tena Luka mlango wa 12. Luka mlango wa 12 utasoma mstari wa 15 mpaka 21, alafu utaruka usome mstari wa 27 mpaka 34. The same chapter 12. Tunaenda kwa kitabu ya Matendo ya Mitume ama Acts of Apostles chapter 4, chapter 4, Acts chapter 4 verse 33 to 35. Hicho hicho kitabu Acts chapter 20, chapter 20 verse 35. Romans chapter 12 verse 9 to 13. First Corinthians chapter 10 verse 31. Same book, First Corinthians chapter 13, verse 1 to 3. First Corinthians chapter 16 verse 1 to 2. Second Corinthians chapter 8. Second Corinthians chapter 8 verses 1 to 5.
Corinthians chapter 9 verse 1 to 8. No, verse 1 to 12. Verse 1 to 12. Second Corinthians chapter 9 verse 1 to 12. Philippians chapter 4. Philippians chapter 4 verse 12 to 17. Hiyo ni homework nawapatia, na next Sunday nitauliza maswali kutoka kwa hiyo vitabu napeana. Philippians chapter 4 verse 12 to 17. First Timothy, Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17 na 18. Timotheo wa kwanza, First Timothy chapter 6 verse 17 to 19. 17 to 19. Hebrews chapter 13 verse 16. Hebrews chapter 13 verse 16. Last but not least, James chapter 2. James chapter 2 verse 14 to 17. Then lastly, James chapter 1 verse 22. James chapter 1 verse 22. Nitaongea juu ya dhabihu next Sunday, God willing, kama nitakuwa. Kama sitakuwa nita instruct somebody who will continue with my topic, lakini huenda nikakuwa. Praise the name of the Lord. So tell your neighbor, neighbor, giving is a blessing. Rudia tena, neighbor, giving is a blessing. Tell your neighbor, neighbor, if you don't give, you'll never be blessed. And God will never recognize you. And eventually you'll become an enemy to God. And the security of God will be withdrawn. Na unajua tu security ya Mungu ikishaondolewa kwa maisha yako unabaki na nini? Unabaki sasa kuatakiwa na every demon. Hallelujah. Ndio nataka mtu wa Mungu jiangalie sana. Ukiona kila saa uko hospitali, kila saa uko hospitali, angalia upande wa matoleo una shida gani? Angalia hapo. Mapepo yamegundua kuna mahali hutoi, yanaataka watoto wako. Ndio sababu Biblia inasema don't give a vow that you cannot honor because itakukula. Amen. Usiweke nini? Nadhiri usiyoweza kufanya nini? Kuitimiza. Kama unaweka nadhiri, timiza. Na kama unajua utaweka nadhiri na usitimize, usiweke, maana itakukula. Amen. So nyosha mkono na ili ufanye nini? Upokee. Useme hivyo. Nyosha mkono ili upokee. Lakini kama hujanyosha basi kupokea hakupo. So giving is not an option. Giving is a must because it's an act of worship. Tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, asante kwa mapenzi yako na ni asante kwa neno lako, maana umetufundisha kujua kutoa, maana kutoa ni ibada na kutoa ni moyo, si utajiri. Nasema ni asante, maana kwa wote ambao tumeangalia kwa Biblia, wakati walipokutolea ulifanya makuu kwa maisha yao. Wengi uliwafungua, wengi uliwatajirisha, wengi uliwaponya. Uinuliwe milele, utukuzwe milele, kwa sababu unaenda kuzungumza na ufahamu wetu, unaenda kuzungumza na mawazo yetu ya ndani na nafsi zetu na roho yakambatanishwa kwa Roho yako Mtakatifu.
Tunapoambatanishwa na Roho wako Bwana, hatutakosea wala kuchelewa, bali tutatimiza agano lako na yote yatakuwa salama. Heshima, utukufu na sifa zipate kurudia, maana wewe ni wa ajabu. Uinuliwe milele, utukuzwe milele na uabudiwe milele, maana unaweza. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana naomba na kuamini. Niliwaambia ya kwamba kutoa ni nini wala nini, na ukitaka kufanya ibada ya Mungu ikamilike, and that's why ukiona ukienda ibada mahali popote, kama mjatoa hiyo ibada haijakamilika. So ukifanya ibada bila matoleo, ibada hiyo haijakamilika. Any form of worship you do before God without giving, there is no accomplishment. There's no accomplish. There's no completeness. So completeness come about because of giving. Kuna siku moja nilikuwa nauliza Mungu sana kuhusu watu hapa kubarikiwa. You know what God answered me? Mungu akaniambia, unalilia nibariki watu wako, but your people are not giving. Hey, mpaka nikabaki nimenyamaza. Your people are not giving. Wana pesa lakini hawatoi, na imeamua kuwanyima utajiri. Sasa simfungue huu utajiri, simfungue milango ya utajiri. Amesema nijaribuni muone kama milango haitafanya nini na madirisha ya wapi? Ya mbinguni, kisha atamwaga baraka mpaka nini? Mkose mahali pa kuweka. Kwa nini miaka hiyo sisi kwa mashamba tulikuwa tunalima mahindi, unaweka store kama tano. Mahindi ya mwaka huu yanapanda mahindi ya nini? Ya mwaka kesho. Mwaka huu jamani, siku hizi wacha niulize, iko mahindi mpaka mnaletewa mahindi kutoka Uganda. Saa hii unajua Sonko ameitisha maji kutoka mahindi kutoka wapi? Sonko ni Sonko, hamumjui nyinyi. Kanafanya biashara kila mahali. Saa hii ukienda upande wa kwetu korokoro imeanguka chini. Kwa sababu gani? Mahindi imetoka Uganda. Imeingia. Praise the name of the Lord. A giver will never suffer. Because nondo na kutu, wezi, waganga, waharibifu, majambazi hawatakanyaga shamba lako kwa sababu you are a giver. Ukiona unapanda shamba vitu, wezi wanaingia wanakuvunia. You don't give. So Mungu anaachilia insecurity, watu wanaingia ndani, wanavuna magunia, wanabeba, wanaondoka. Biashara yako ili mtu amshambulie, lazima uwe kuna mahali umeachilia mwanya wa kutogive. If you are a giver, hata jambasi kwa duka yako hakanyagi. Na ndio naona baadhi yenu mnatetemeka ati kwanza duka huku mnaanza kufanya ukianzisha duka huku itaibiwa, wewe una mind ya poverty, shetani ashindwe. Kama umekaa karibu na mtu ambaye hataki kufanya biashara huku, mwambie ushindwe wewe. Ish. Eh? Nani huyo? Nani huyo? Si tunataka watu wakuwe na maduka hapa, watu kama 20, 30. Maduka makubwa makubwa, wholesale, supermarkets, mini markets, hivyo. Tunataka vitu kama hiyo. Acha kukaa hapa tu unangojea mwisho wa mwezi upewe 12,000. May God forgive us. 12,000 unangojea mwisho wa mwezi, unangojea mwisho wa mwezi. Na mtu akienda tu samaki 15 Gikomba akuja apate, anafanya wiki mbili, ana pesa kuliko hiyo yako mara mbili. Lakini wewe umengojea kila asubuhi unaamka kwa barabara, pata nyole, pata nyole, pata kwa kampuni tena, pata nyole, pata nyumbani kila siku. Amen. Ukijua kwenu kuna nyumba ya nyasi, inua mkono na usiaibike ati kwa sababu kuna nyasi. Umaskini si ugonjwa, si ndio? Umaskini si ugonjwa, na tunataka roho ya umaskini itoke. Huko kwetu wanasema hivi, mgonjwa asiposema ukweli atapona. Kama ni jibu limeshika hapa, unasema ni hapa. Mfano, mwanamke akiogopa ati yeye hataki kuonekana uji, atazaa? Atazaa?
Isomete. Najua hujajua wenye wanazalisha wanawake wengi ni wanaume. Si wakina mama. Wazee ndio madaktari hodari ya kuzalisha wamama. So lazima mama ajilie uji ionekane ni azae. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nikisema hivi wamama wale ambao wanaelewa kile nasema wanaelewa. Ukienda kupimwa kitu inaitwa pap smear. Unaelewa? Mnajua pap smear mnajua? Wachache ndio wanajua. Wenye kupima hiyo kazi nyingi ni wanaume, sio akina dada. Na wacha nikwambie, mwanamke mwenye ameenda kujifungua akapata mwanamume atazaa vizuri. Akipata mwanamke atamkoroga akili, hata watapigana. Tena anaanza kumtukana, badala amsaidie anaanza kumtukana. Kwenda wewe, kwani mimi ndiye nilikuweka hiyo mimba? Kwenda. Eh. Sasa hawana wanawake kwa wanawake kuna shida. Lakini mwanamume atahakikisha amekuundia mke wako mpaka azae vizuri. Jina la Bwana litukuzwe. Tuko pamoja? Amen. So a giver is a receiver. Na kama ni kutoa, toa kwa moyo. Moyo usitoe kwa moyo uliojikunja, maana Mungu ataisikia. Na kama unaenda kutoa mtu wa Mungu, lakini umekosana na ndugu yako, hiyo sadaka usitoe. Biblia inasema weka chini, kimbia nyumbani, pata mapatano, mwelewane na huyo ndugu yako, msameane, kisha rudi ukatoe. Kuna sadaka nyingi mnatoa kanisani, lakini hazikubaliki kwa sababu kuna baadhi ya ndugu zako huwasalimii kwa mkono hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nachokoza mtu mnisamehe, lakini lazima niseme ukweli. If you've come here to bring sadaka na usalimiani na dada yako, hebu weka hiyo sadaka kando, enda usalimiane na dada yako, msameane, kuja utoe, itakubalika. Lakini ukitoa ukijifanya ati wewe una maringo hapa, acha nitoe, acha apotelee huko, ye ni nani? Acha mimi nenda kutoa, haiendi popote. Kuna simu atachukua. Umejaribu akakataa. Haya, nipatie mimi nitakupigia. I will connect you. Nimeunganisha wewe, wewe si wa kwanza. Mimi nilipata one of my former deacons hapa, alikuwa anaitwa Lusaka. Sijui kama kuna wengine mnamjua. Alikuwa na mama yake wa kumzaa, hawasalimiani hivi, hawakuli meza moja, lakini tulipopatana hapa tulimwombea, nikamchukua one on one, tukaenda mbele ya mama yake, wakasalimiana, wakakula meza moja, wakacheka. Maana hivyo ndio Biblia inasema. Mama alikuzaa, umetoka kwa tumbo lake, unampigaje vita? Piga kama ni mchawi, piga uchawi yake, lakini usipige mama aliyekuzaa. Mama ni mama. Kama tunaelewana? Piga vita ile, piga uchawi yake, piga uganga yake, lakini abaki ni mama. Ni mama. Ndio sababu ulisikia mwimbaji Tanzania kaimba mama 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 ulinizaa wewe ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Penda mama yako bwana. We, bila mama ungekuwa hapa. Angekufinya tu niishe. Ishe tu. So penda tu mama hivyo hata akiwa mrogi. Amen. Hata akiwa na kauchawi, wewe msamehe tu, mpende tu ni mama. Amen. Mimi napenda mama bwana. Eh, na si ati. Tunaelewana? Kuna baraka zile ambazo unapata tu kwa kuita mtu mama. Kuna baraka tu zile unapata kwa kuita mtu baba, hata kama ni kideri. Na leo wewe ni mtoto wa nani? Sasa hiyo umekuja. Eh, wewe unaitwa hapa nani? Eh. Na kumbe anajifanya. Unajua wazee wengi ni wakora sana. Si ati hajajua, anajua lakini anakupima. Eh, naitwa nani? Lakini kuna baraka tu za kumtaja nini? Baba. Kuna baraka. Amen. Njia hiyo nyembamba iendayo uzimani.
Njia hiyo nyembamba iendayo uzimani.
Oh, Iendayo uzimani.
Hiyo ni nyembamba iendayo uzimani.
Una walevi hawawezi kuiona njia hiyo.
Hiyo ni nyembamba iendayo uzimani.
Mani na wakora hawawezi kuiona njia hiyo.
Hiyo ni nyembamba iendayo uzimani.
Ah, njia hiyo nyembamba iendayo uzimani.
Hiyo ni nyembamba iendayo uzimani.
Njia ni mbili ni mbili, chagua upendayo. Njia ni mbili ni mbili, chagua upendayo.
Chagua upendayo, njia ni mbili ni mbili, chagua upendayo.
Njia ya kwenda kuzimu, nyingine uzimani. Njia ni mbili ni mbili, chagua upendayo.
Njia ni mbili ni mbili.
Tunakaribia meza ya Bwana, nataka niashe watu katika maombi.
Mbili ni mbili, chagua upendayo.
Oh, njia ni mbili ni mbili, chagua upendayo. Njia ni mbili ni mbili, chagua upendayo.
Njia ni mbili ni mbili, chagua upendayo. Njia ni mbili ni mbili, chagua upendayo.
Umechagua gani? Umechagua ya kutoa ama ya kukataa? Maana wacha nikwambie tu siri, mtu wa Mungu, utanikumbuka siku moja. Ukitaka maombi yako yajibiwe haraka bila vikwazo, toa. Maombi yafatishwe nini? Sadaka. Utajibiwa haraka kuliko mtu ambaye ameenda mbele za Mungu parararara, Mungu unanijua, hata mimi ni mzuri kuliko huyo mwingine. Mungu, hata mimi nafunganga siku 7 kuliko wengine. Mungu, hiyo maombi yako haiendi, unabaki umesimama tu. Unaomba ndio tunajua unaomba. Unafunga, yeye ndio unafunga. Lakini kwa account kuna nini? Nothing. So akaunti yako mbele za Mungu ndiyo inamata majibu yako kujibiwa. Wakati mke Sara alicheka, Abrahamu aligundua hapa kuna balaa, lazima nifanye kitu ndio Mungu afanye haraka. Abrahamu akaenda akatoa nini? Sadaka. Kwa sababu amesikia sauti ya Mungu ikisema, huyu mkeo katika uzee wako anaenda kuchukua mimba. Akaenda akatoa sadaka. Hiyo inaitwa si sadaka, ni dhabihu. Akaichinja, ikasimamia sauti ya Bwana kwa maisha ya Sara. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Elisha mtu wa Mungu, ili apate double portion of power, what did he do? He sacrificed all the oxen. Alikuwa na nini? Ng'ombe jozi ngapi? 4. Alifanya nini? Alichinja, akatiakatia watu na akachoma watu wakanywa na akaondoka. The guy received double portion of power ya kushinda Elia. So giving Suleimani, sasa hapo tutakuwa hiyo ni topic nimegusia tu, itakuwa katika topic inayokuja. Suleimani was the best giver because yeye tu peke yake alitoa ng'ombe 1000 kama sadaka, kama dhabihu, na sauti ya Mungu ikaongea. Hakuna mwingine ametoa kuliko hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wageni, kuna wageni? Na kabla ya wageni, sadaka please, wameshaweka hapo. Hebu tutoe.